Every blessing you get from God is a test for another great blessing. Kila baraka unaopata kwa Mungu ni jaribio ya baraka kubwa zaidi. Kuna watu akipewa 1000 anasema imekwisha, mimi nilikuwa nataka 1000 imekwisha. Kumbe Mungu anakupima ili akupe milioni 2. Ukitumia hiyo vizuri, Mungu anakuongezea milioni 2. Hosea akiwa kijana akafanya yaliyo mema, watu wakamfurahia. Mstari wa 3, tu kwa ajili ya muda twende mstari wa 3.
Amen. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana.
Akafanya yaliyo ya maadili. Bado hajainuka, anafanya vitu vema, anafagia kanisa, anadeki, yeye ni protokoli kanisani. Nilikuwa South Africa kanisa fulani, nilibarikiwa na dada fulani. Huyo dada ameinuka, ameinuliwa, anaendesha gari ya kifahari kweli kweli, ana biashara, ana pesa, lakini anadeki kanisa, alafu ni protocol kanisani. Kuna mtu anaelewa vizuri? Sasa Uzia akiwa chini alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anafanya mambo maadili, anadeki kanisa. Twende 14 sasa. Sikiliza sasa kitakachoanza. 14 mpaka 18.
Amen. Mstari wa 14 anasema Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki
Uzia akafanya vitu vikubwa sana, vitu vikubwa. Endelea.
na chepeo na daraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita
Akafanya vitu vikubwa.
iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya baruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Jina lake likaenea mbali sana.
Mambo yameanza, mambo sasa yameanza. Jina lake amefanyaje?
Likaenea mbali sana.
Jina lake likaanza kuenea. Watu wakaanza kujua Uzia, watu wakaanza kumwongelea jina lake. Muulize jirani yako, jina lako ikianza kuenea, bado utatembea kama unavyotembea? Bado nabii ndo ataitwa mama yako wa kiroho, au utakuwa na nabii mwingine unamwonaka kwa TV tu? Jina lake likaanza kuenea. Endelea.
Amen. Hata akapata nguvu.
Hata akafanyaje? Jina lake kaanza kuenea, hata akapata nguvu, nguvu ya kifedha, nguvu ya kujulikana na makuu, nguvu ya kwenda mbali, nguvu ya kujenga, nguvu ya kuinua, hata akapata nguvu.
Akafanya katika Yerusalemu mitambo. Samahani, itaenda mstari wa 16.
10.
Lakini alipokuwa na nguvu,
Lakini, ukiona lakini, but jua kuna kitu kinabadilika hapa. Lakini alipopata nguvu, piga mwenzako kwa bega mwambie lakini alipopata nguvu. Alafu muangalie tena kwa uso, mpige kwa bega mwambie lakini utakapopata nguvu. Nguvu ya kifedha, nguvu ya... Kuna watu wanakujaga kwa manabii, yuko zero. Anapata nguvu kwa maombi ya nabii, anainuka maombi ya nabii. Ukimwambia nunua viti 10, wala wanaonaga wakiona tu mtu mwenye hela wanaanza kusumbua sumbua. Kumbe alipokujaka alikuwa zero, alikuwa na, lakini alipopata nguvu, lakini alipoinuka, lakini alipotukuzwa, lakini kitu gani kaendelea?
amen, moyo wake ulitukuka.
Sema moyo wako ukainuka. Sema moyo wako ukainuka. Alipopata nguvu tu, kiburi kaza. Akija protokoli akimweka hapa, ambia hapana, mimi niweke karibu na baba nabii pale, mimi sio kukate na maeneo haya. Lakini alipopata nguvu, moyo wake ukainuka. Kuna watu akiwa chini ni mnyenyekevu, ni mtiifu, ni mwenye hofu ya Mungu. Mama akiambia njoo saa 2, mama hata saa 12 natakuja tu. Lakini anapopata nguvu ndo tatizo hapa. Lakini leo kuna mtu hapa akipata nguvu tu baada ya Jumapili hapa utabaki kama ulivyokuwa.
Lakini alipopata nguvu nini?
Hata akafanya maovu.
Akafanya maovu. Mwanzo wanasema alifanya mambo nini? Ya adili, maadili. Alipopata nguvu akafanya maovu. Ukiendelea anasema akaingia paka hekaluni akaanza kupanga vitu. Maana akishapata nguvu yeye anasema yule mzee wa kanisa simpendi, muondoe mweka mwingine. Anakuchagulia kwa sababu amepata nguvu. Lakini kuna watu watatukuzwa hapa baada ya hiyo kongamano.